Asanteni sana, langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta, mtetezi ya wanyonge, mbunge mtarajiwa Embakasi Central 2027. Mimi nataka kuzungumuza ya kwamba wacha nichukue fursa hii ni wapee rambirambi zangu familia ya aliyekuwa mwenyekiti wa uchaguzi Wafula Chebukati kwa sababu wamepoteza ndugu yao ama rafiki yao ama baba yao. Na hii pia nataka kutoa honyo kwa wale ambao wanatafuta kiti ya IEBC kama chairperson, ya kwamba wewe unayotafuta kukuwa mwenyekiti wa IEBC ambaye utasimamia uchaguzi mwaka 2027, nafikiria kwamba umejionea na macho yako. Usiwahi danganywa na mtu yoyote, mwanasiasa yoyote, kwamba ufanye maslahi na matakwa ya mwanasiasa. Yale madhara, yale maofu, yale maafa itakupata jinsi imepata ndugu yetu Wafula Chebukati. Itakupata. Kifo ni uchungu, ndio maana nimetangulia kusema kwamba nimetuma rambirambi zangu na pole zangu kwa familia na marafiki na jamaa ya Wafula Chebukati. Lakini the reality, Wakenya leo hii wanaumia kwa sababu Wafula Chebukati. Wengi watoto wanatoka shuleni kwa sababu Wafula Chebukati. Wengi wamekutana maafa hao kwa sababu Wafula Chebukati. Kwa sababu Wafula Chebukati alikubali kuongwa. Wafula Chebukati alikubali kuchukua pesa yenye haina faida kwa Wanakenya. Wafula Chebukati alikubali. Hiyo ni vita tunaweza kuzungumza kwa sababu tuliona yale ilifanyika Boma. Angalia kama mtu kama Senator wa Narok, mheshimiwa kijana mwenzetu Ledama Olekina, ambapo tunasema kwamba iwapo ingekuwa mbaya ile fimbo ingempata kichwa yake, tungekuwa tunazungumza ya kwamba Ledama Olekina ndiye ameua nani? Wafula Chebukati. Lakini kwa sababu Mungu alipanga ya kwamba ndugu yangu hautaona utawala ya William Ruto miaka 5 iishe, na ndio hii Mungu amefanya. Turudi kule nyuma, mwaka 2007 Raila Odinga alishinda akatangazwa na BBC, na kwa sababu ujinga ya viongozi na tamaa ya mali, tukaona ya kwamba aliyekuwa komishona ya uchaguzi ambaye alikuwa anajulikana kama Samuel Kivuitu alikufa, wacha niseme kama umbwa, kwa sababu hata Kibaki alikuwa kama Kibaki ako rais, na Kibaki hakuwahi kanyaga mazishi yake, na yeye ndio mtu ambaye alirudisha wapi Kibaki kwa kiti, na yeye pia hakuona utawala wa Kibaki amalize, alikufa kabla Kibaki atoke kwa kiti. So hizi mambo ambayo tunazungumuza, tunazungumuza kwa sababu kifo haichagui na kuna mtu ambaye anafurahia kifo. Lakini mimi nataka kutadhari ama kutaradhisha wale ambao watakuja kukuwa mwenyekiti wa IEBC ya kwamba ndugu zangu, tunajua kwamba tunatafuta mwenyekiti wa IEBC ambapo ikifika mwezi wa 5 mwaka huu 2025 tutakuwa na mwenyekiti wa IEBC. Ndugu yangu, wewe unayotafuta kiti ya IEBC, hii ujumbe ninakutumia kwamba be very careful. Kama tamaa inakupeleka utakufa kama umbwa kama hao wengine. Hiyo ndio kweli ya mambo. Hiyo siwezi omba msamaha. Kwa sababu Wakenya wanasafa kwa sababu tamaa ya Chebukati. Hakuna mahali Ruto alishinda. There's no way. Azimio wakuwe na wabunge majority na kuwe na governors majority, wakuwe na masenate majority, then unatuambia sasa ati Ruto sasa ndiye anatangazwa rais. Kwa formula gani? Formula ambayo Kibaki alitumia. Alitumia Kivuitu akakufa kama umbwa. The same Kenya Kwanza wametumia Chebukati amekufa kama hana heshima yoyote. Kwa sababu itakuwaje wewe uko na heshima wakati wa Kenya ambao unafaa kuongozwa vizuri wanatabika? Mimi ningependa kuambia Mkenya ya kwamba wewe Mkenya unayetafuta kukuwa chairman ya IEBC, usipojitadharisha na usipowacha tamaa, ndugu yangu, dada yangu, wewe pia yale ambayo imepata Chebukati, yale imepata nani? Kivuitu, yale imepata Sakasan itakupata. Baada ya Sakasan kukuwa mwenyekiti wa IEBC, amekuwa mlemavu kwa sababu Wakenya walipoteza maisha ya kwamba wale wajane, wale watoto, wale wazee ambao wameuliwa, my friend, utajibu vizuri.
Kwa sababu Wakenya wengi wameuliwa kwa Chebukati. Hizi ni vitu tutatahadharisha ambao wenye wanakuja. Usiweke tamaa mbele, weka Ukenya na uzalendo mbele. Hata sisi kama tungekuwa tumeweka tumbo, sasa tungekuwa tuna support serikali ya Ruto. Na kwa sababu hatujaweka tumbo zetu mbele, tumeweka uzalendo na taifa letu ili tukue na taifa bora. Lakini Chebukati aliweka pesa yenye haijamsaidia. Leo hii ni marehemu. Kwa sababu gani? Tamaa. Ndugu yangu, usiwahi pendeshwa na pesa. Leo hii pesa zote ambaye itazikwa, yale ambaye itabaki itabaki hivyo, lakini yeye kama Chebukati hajaenjoy pesa. Lakini angekuwa ametangaza the right man, saa hii angekuwa mzima na bado angekuwa anatembea. My friend, any person ambaye ameibia Raila Odinga hawezi ishi maisha mazuri. Na hii tunataka kuambia, hawezi. Nilianza na Kivitu, nikakuja Isaac Hassan ni mlemavu, nimekuja kwa Wafula ambaye kipara, saa hii ni marehemu kwa sababu tamaa ya pesa. Ndugu zangu, hata kama kifo ni chungu, lakini kwa hiyo Chebukati tunaweza nunua hata nyama na tununue hata Gilbey's tano tano tukunywe, kwa sababu yale ambayo Chebukati alitufanyia. Hatuwezi kuwa taifa bora ambao wewe mtu unaangalia tumbo yako. Raphael Tuju alisema kwamba Chebukati alienda kwake kwa sababu maslahi ya pesa. Yaani unanunua ushindi ambao Wakenya wamekumpa. Sasa mtu ambaye mwenyekiti wa IEBC anataka ununue ushindi wako ambao Wakenya wamekupigia kura. People like Chebukati ambao hawezi kuwa kwa kumbukumbu ya taifa ati wao ni heroes. Wao ndio wamechangia taifa kukua mahali wamekuwa. Wao ndio wamechangia taifa letu kukua jinsi ilivyo. Mimi nataka kusema hivi. So long as kifo ni uchungu na ibishi hodi ya kwamba ya Chebukati, Wakenya wengi watapiga sherehe leo hii zaidi. Kwa sababu gani? Tumepitia njia machungu. Kenya hii saa hii kila kitu imesimama kwa sababu gani? Serikali mbovu iliyoletwa na Wafula Chebukati. Serikali mbaya ambayo inadhulumu Wakenya. Aliyechangia na aliyetangaza ni Wafula Chebukati. Ndio maana nasema leo hii Wakenya watapiga sherehe kweli kweli. Kwa sababu gani? Yule ambaye amemletea maisha mbaya ametangulia mbele ya haki. Na bado atatuongoja hadi siku ambayo tutafika kule tumujibishe kweli kweli, ajibu mashtaka ya Wakenya. So mimi nataka kuambia Wakenya, mimi nimekuwepo 2007 wakati Kivita alisema juu mwenye anashinda. Kwa sababu gani? Alikuwa anahofia maisha yake. Then the day amekufa. Nimekuwa 2013 tukileta Isaac Hassan. Mtu ambaye alikuwa na miguu zote, mikono zote sawa, anatembea vizuri. Leo hii ako kwa wheelchair kwa sababu gani? Tamaa ya pesa ya kutangaza wafisadi ambao wananunua viti, leo hii hawezi tembea kwa sababu gani? Tamaa zile pesa alipewa. Hivi nasema hivyo, hizi ni pigo kwa machozi ya wananchi. Si kwa sababu gani? Hizi ni pigo, ni machozi kwa wananchi. Chochote ambacho umefanyia taifa lako mbaya, my friend, utakayo ulipia kabla ukufe. The same same Mheshimiwa Wafula Chebukati. Chebukati hata nitaka, si hata leo, Chebukati ilikufa mapema. Walikuwa wanajaribu kuangalia tu kama mambo itakuwa sawa. My friend, we are suffering because of Wafula Chebukati. Taifa imesimama kwa sababu Wafula Chebukati aliweka tumbo mbele. Hiyo tumbo sasa iko wapi? Zinaenda kaburini. Mimi yangu sina tumbo na bado ninaishi kwa sababu nimeweka Kenya mbele kushinda tumbo yangu. Mimi nataka kusema hivi. The only way ambayo tutatengeneza taifa letu tukue taifa bora, ya kwamba mahali imefika, wewe unayotafuta kiti ya IEBC mwaka 2027 ambao utakuwa pale kutangaza mshindi. Yule atakayeshinda mtangaza, hata akiweka bunduki kwa kichwa chako. Wacha kuue, uende kwa haki mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko kufanya upuzi ambayo we mwenyewe hautaenjoy kama Wafula Chebukati. Angalia, the only person ambaye amekuja kureward Isaac Hassan ni wale ambao waliibia kura 2013 ambao ni serikali ya Kenya Kwanza. Sio Uhuru alikuwa hakumreward. Unarewardiwa nini? So haya ndiyo bamba ambayo tunazungumza. Hatuzungumzi kwa kekejeli. Tunazungumza kwa sababu taifa letu ina machungu na taifa letu ina suffer na taifa letu inaumia kwa sababu gani? Mambo ya viongozi ya IEBC ambayo imefanya taifa letu iko mbaya. Mimi siwezi sema kwamba naona uchungu. Sina uchungu. Sina uchungu. So jambo maana nazungumza, yule ambaye atakuja kukuwa mwenyekiti wa IEBC, fuata sheria, fuata katiba, tangaza yule mshindi. Lakini tukikaa hivi, ati sasa Wafula, watu, people like Wafula Chebukati, ati tunasema sasa, my friend, huyu ni mtu ambaye angekufa hata mara milioni 1. Kwa sababu hatuoni chungu yoyote. We are suffering because of Wafula. Tamaa.
Many people is suffering in Kenya kwa sababu gani? People like Wafula Chebukati, people like Issack Hassan, ambao watu ambao unasikia bado unapewa ati wanakuwa wenyekiti wa nini ya IPOA. Sasa kama uchaguzi ndiye alishindwa nayo, sasa IPOA atafanya nini? Ati yeye ndio sasa huyu ndio mtu ambaye ni mwenyekiti wa IPOA. Sasa kama alitunyang'anya, sasa wale mwaskari tundu wakikuua, ni nani atakuja kutetea? Huyu mtu ambaye alinyang'anya Wakenya haki yao, Issack Hassan. Sasa ndiye mwenyekiti wa IPOA. But we need to focus. People like Issack Hassan ni watu ambao wanafaa wapelekwe kule Bahari India kwa sababu hawana faida. Mimi namalizia nikiambia Wakenya, tunajua ya kwamba tunatafuta mwenyekiti wa IEBC. Wewe unayotafuta kukuwa mwenyekiti wa IEBC, mfano iko nzuri. Issack Hassan, uliona jinsi alikuwa. Saa hii umeona kivitu. Saa hii tunazungumzia nani? Mzee Kipara, Wafula Chebukati. So wewe pia ukiweka tamaa, njia ni hiyo hiyo tu ya kukufa na kukuwa mlemavu. Njia ni mbili. Na kwa sababu utasuffer, kwa sababu Wakenya wanauliwa wakati uchaguzi kwa sababu tamaa ya wenyekiti ya IEBC. So mimi Wakenya sina uchungu yoyote, kwa sababu leo hii ningekuwa nakula pesa ya Raila Odinga 6,000, girlfriend yangu na mke wangu wote nikikombine pamoja, ningekuwa maybe kwa nyumba yangu ningekuwa natengeneza around 50,000 in a month. Na saa hii sina chochote. Yale madogo nilikuwa nayo Ruto amenyonya. Na amenyonya kupitia nani? Huyu marehemu ambaye amekufa. So kufa, ungekufa mara milioni 1 kama ni kifo, unakufa unarudi, unakufa unarudi, unakufa unarudi ukikufa. So mimi sina uchungu yote Wafula Chebukati akikufa. Sioni faida na wametupea hasara. We are suffering because of tamaa. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Hey, mjukuu.
Najaribu.